Fei Toto ameshindwa kufua dafu mbele ya klabu yake ya zamani ya Dar es Salaam Africans pale ambapo kipenga kilipopulizwa kwa ngao ya jamii mwaka 2023 kati ya Young Africans na kikosi cha Azam FC. Mchezo uliweza kumalizika mapema kabisa ambapo kikosi cha Dar es Salaam Africans kiliweza kuifunga Azam FC kwa goli 2-0, goli ambazo ziliweza kufungwa na Stefan Mwamba kabisa Aziz Ki pamoja na nyota wa kimataifa kutoka nchini Tanzania chipukizi huyu Clement Mzize. Mambo yakamalizika hivyo. Hivi sasa Young Africans anamsubiri mshindi kati ya Singida Fountain Gate dhidi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kitaumana kweli kweli pale ambapo Young Africans itakutana na mtani wake ya Simba Sports Club. Sipati picha, mambo yako hivyo. Ally Kamwe bwana amemuonya nyota Fei Toto, ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, ameweza kuposti hiyo picha unaitazama hapa. Kiko wapi, kiko wapi, akiweza kuuliza Ally Kamwe. Hiyo ni edited kwa sababu ya kwanza aliweza kuposti mwana ukome na emoji nyingi sana niliona hiyo, lakini hii hapa akiweza kuirudia tena bwana Ally Kamwe kuhusiana na nyota wa kimataifa wa Tanzania bwana Fei Toto. Nafahamu alihamia Azam na hivi sasa bwana ameweza kucheza na klabu yake Young Africans na imeweza kunyosha klabu yake ya zamani imeweza kumnyosha bwana. Mambo yako hivyo, tupe mtazamo wako bwana, namna gani ambavyo utatazama fainali ikiwa Simba na Yanga ama Singida Fountain Gate pamoja na Young Africans, itakuwaje, itakuwa vipi? Tuambie, endelea kutufuatilia hapa.